Waswahili wanasema kizuri lazima kisifiwe. Kwa hiyo mke wako mashallah bwana, eh?
Unajua mimi sichukii yanayoumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini mimi napenda kizuri. Kizuri ni furaha ya moyo. Ukipenda kizuri unaishi nacho kwa amani. Yes. Unajua. Yes, hello? Okay, sawa, sawa. Sawa. Hakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Sawa, haina shida. Okay. Haya.
Uhakikishe sumu hii uweke kwenye kitambaa na kumnushia kwenye pua. Ukifanya hivyo atapoteza fahamu na ndani ya wiki moja atakuwa amekufa. Ikishindikana hivyo, unaweza ukamwekea kwenye chai, chakula au kinywaji. Kwa hiyo ni wewe kuangalia urahisi uko wapi.
Hivi gari inarudi lini? Maana nimeshachoka tayari.
Yaani kwa jinsi unavyopenda starehe umechoka kukaa hapa wewe?
Panachosha. Toka tumefika tupo tu hapa hapa, twende kuzurura popote pale. Huko kwa mama kwenye tujaenda mpaka leo. Yaani unakaa mtu mpaka inaboa yani kwa kweli.
Najua tu swala la kuzurura ndo limekaa kichwani mwako. Na nitahakikisha hatutoki kabisa. Ila kiukweli mimi mwenyewe nishachoka kukaa hapa. Nimepamisi sana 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 kwangu. Natamani hata tuondoke leo.
Afadhali hata nyinyi mkikaa ndani wenyewe mpo wawili. Mnajichekesha chekesha huko, lakini mimi ndo peke yangu.
Jamani, si shemeji yupo?
Mbona mnaje mtu wenyewe kisirani yule acheki?
Mimi nakujua ukiamua lako alishindikani, sema tu hujaamua.